Kwenye CAF Champions League fungu liliongezeka vivyo hivyo kwa kombe la shirikisho.
Mm. Ndio.
Utajua bingwa Champions League anachukua dola milioni 4, zaidi ya bilioni 10 za Tanzania,
Mm. Ni hela ndefu kwelikweli.
ambao walichukua Pyramids msimu uliopita.
Mm.
Namba 2 nafikiri anachukua dola milioni 2, zaidi ya bilioni 5. Sasa achana na hapo kwenye nusu finali, sijui dola milioni 1 na laki 2, sijui robo finali, sijui dola 900,000, sijui na kadhalika.
Ndio. Mm.
Sasa ukimaliza nafasi ya tatu kwenye Champions League,
Mm.
fedha yake inalingana na aliyemaliza nafasi ya 4.
Ah.
Kabla sijahitaja fedha, eneo pekee mtakalopishana nyie kwenye hizo position ni idadi ya pointi ulizokusanya kwenye mchakato wa CAF 5 year ranking.
Ehe. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nikisema CAF 5 year ranking ni mchakato wa misimu mitano mitano, klabu ilivyokusanya pointi kulingana na hatua iliyofika, ambao mara nyingi huwa ndo inapanga renki za vilabu, lakini mashirikisho yataingiza timu ngapi kwenye michuano ya Afrika.
Ndio. Mm. Ndio.
You understand?
Ndio.
Sasa ukimaliza nafasi ya tatu kwenye hatua ya makundi, huwa unakusanya alama 2.
Mm.
Na sababu msimu huu ndo utakuwa msimu wa mwisho kati ya ile mitano, huu unazidisha kwa 5 itakuwa alama 10 ukiwa nafasi ya tatu.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini aliyemaliza mkiani nafasi ya 4 ni 1 unayokusanya alama, zidisha mara 5 unapata 5.
Mm. Mm.
Kwa Simba msimu huu kuelekea msimu ujao 26-27 ameongeza alama 5.
Mm. Ndio.
Yanga ameongeza alama 10.
Mm.